Itakumbukwa kwamba kumekuwa na mijadala na vikao mbalimbali ambapo bunge la Kenya litaweza kuandaa kikao maalum cha kujadili mustakabali wa taifa la Kenya na uhusiano wake na mahakama ya ICC. Kikao hicho basi maalum kitaweza kufanyika Alhamisi ya tarehe 5 mwezi wa kitafanyika tarehe 5 kumradhi, mwezi huu ambapo kitakuwa kimekuja siku chache tu kabla ya naibu wa rais William Ruto kuelekea katika mahakama ya ICC. Kenya kwamba katika kikao hicho itaamulika kwamba iwapo kama Kenya itakuwa ni mwanachama ama itaendelea kusalia kwa mwanachama wa ICC kabla ya vikao hivyo vya ICC kuanza. Vile vile katika uamuzi huu utakuwa unajiri siku chache tu kabla ya ziara atakayofanyika na naibu wa rais. Na katika awamu hiyo ya kwanza ambayo kama ilivyopendekezwa na kinara wa wengi bungeni Aden Duale, inapendekeza kwamba kufanyia marekebisho kwenye sheria ya kimataifa ya uhalifu, ilhali katika awamu ya pili inapendekeza sheria ya kimataifa kuhusu uhalifu kushinikiza bunge kujiondoa kupitia ombi litakalowasilishwa kwa serikali kujiondoa kupitia ombi hilo katika Baraza la Umoja wa Mataifa. Na hili linaweza kufanyika tu kupitia ombi la kimaandishi kwa katibu wa Umoja wa Mataifa, na kujiondoa huko kutafanyika mwaka mmoja baadaye. Na iwapo hili basi litakuwa lenye kutimia, Kenya itajiunga na mataifa mengine kama vile Marekani, Urusi na hata Israel, miongoni mwa mataifa mengi ambayo yamejiondoa kutoka kikao cha mahakama ya ICC. Na mtazamaji, basi bila shaka Wakenya wanasubiri kwa hamu kuu kutaka kujua, je, hatima au mustakabali wa taifa la Kenya utakuwa ni upi? Kwa mengi zaidi basi tasubiri kikao hicho cha bunge kitakapoweza kufanyika.